Alikiba kuonekana katika mitandao ya kijamii kwamba design fulani hivi anacheza ile ngoma ya wa ka clip video, lakini sisi tukaja kugundua baada ya kufanya uchunguzi bana, ile ilikuwa ni ngoma ya siku nyingi ambayo Alikiba alikuwa anacheza, lakini ilikuwa sio ngoma ya wa. Lakini watu kwa sababu style ambazo alikuwa anacheza Alikiba, lakini pia vile vile na vile ambavyo anavokuja sasa, yani kama vile anasikiliza wa, watu wakaweza kuedit na kupakia katika mitandao ya kijamii wakiweka background ya nyimbo kuwa ile wa ambayo ni Koffi Olomide pamoja na Diamond Platnumz. Sasa hiyo clip ya video kwa wale wengi ambao wanaamini kwamba ni kweli Alikiba alikuwa anacheza, wakaibeba hivyo hivyo na kuamini kwamba kuna uhalisia katika yale mengi ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba it's really Alikiba alikuwa anacheza, alikuwa ana perform na ameelewa sana lile lingoma la Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide. Basi Alikiba baada ya kuona hizo klipu akaona jinsi ambavyo watu wanashindana kwenye mitandao ya kijamii, yeye akaja kutoa taarifa akadai ya kwamba kwanza kabisa yeye kama mkali wa mziki wa Bongo Flava siku zote na mtu ambaye ana historia na ameshatengeneza nguzo nyingi, hawezi kufanya hivyo. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho amefunga katika akaunti yake ya IG. Na Alikiba baada ya kutujia na hizo information akaweka msisitizo kabisa, akadai ya kwamba hizo ni story tu na hizi ni media. Akasema kabisa kwamba ni watu tu wanataka kuonyesha kwamba amefanya kitu fulani, lakini akasema kabisa kwamba yeye hajafanya by the way na hana lolote la kuzungumza. Hakuwa tayari kabisa kufunguka na kuzungumza lolote, lakini yeye alikiri akasema hiyo ni clip ya siku nyingi sana, wala hata hivi karibuni hajawahi kujirekodi clip ya video ya aina yoyote zaidi ya kupiga tu picha. Na nyongeza zaidi akasema ya kwamba anataka kuachia albamu mwanzo wa mwaka 2021, na ameongeza kuwa mara ya mwisho aliwahi kutoa albamu ilikuwa mwaka 2008. Kwa hiyo tayari imepita miaka mingi sana, almost kwa haraka haraka tunaweza tukasema imepita miaka kama 5 Alikiba hajaachia tena albamu. Kwa hiyo 2021 ametupromise ya kwamba anaenda kuachia albamu nyingine na itakuwa ni albamu ambayo haitofika mwezi wa 6 mwaka 2021, itakuwa tayari iko on fire, itakuwa tayari imeshadondoka kutoka kwa mfalme wa Bongo Flava, moja kati ya msanii ambaye ana nguzo ambazo amezitengeneza kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ana nguzo ambazo amezitengeneza kwenye industry ya music na ana vitu vingi ambavyo amevifanya leo hii na kesho na kesho kutwa, si tunaona kabisa kwamba vina historia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia vina historia kwenye moja kati ya chati zilizopo katika industry ya music. Lakini pia ametupeperushia bendera yetu ya Kitanzania vizuri sana, amezidi kutuonyesha ni jinsi gani anazidi kufanya vitu vingi vya kitofauti, si kwa kuchukua kwa haraka haraka, hata kwa kuweza kuangalia jinsi ambavyo takwimu ilivyo, jinsi ambavyo watu wanapenda kuoanisha kwamba ni kweli Alikiba aliplay part yake, na tunasema vya zama ni vya zama tu, lakini bado Alikiba yupo. Kweli ni wa zamani, aliplay part yake, na mpaka sasa hivi ni moja kati ya msanii ambaye alikuwepo enzi hizo na anaendelea kukopi na style ya muziki wa sasa hivi, na ni moja pia kati ya msanii ambaye alikuja na akafanya watu wajue kabisa kwamba kumbe kuna dushelele nyingi zinaweza zikaja hapo mbele kutoka kwa huyu msanii, na wengi wakaweza kuona kwamba ana kitu ndani yake. Lakini kuna kina Cinderella, kuna miziki mizuri mingi ambayo yeye aliweza kufanya na kutuaminishia kwamba Alikiba ana kitu ndani yake na anaweza akafanya vitu vingi sana vya kitofauti. Mimi nimekusogezea hiyo story, moja kati ya story ambayo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ni headline baada ya Alikiba kuweza kufunguka na kuweka wazi kabisa ya kwamba yeye hawezi kabisa kazungumzia kuhusiana na hiyo clip ya video inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha yeye ameweza kusupport ngoma ya Koffi Olomide pamoja na Diamond Platnumz wa ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri kwa sasa hivi. Lakini alichosisitizia tu ni kwamba tukae mkao wa kula, alafu yeye anakuja na albamu yake mwaka 2021 na haitopita ile miezi 6 ya mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, new thing new banger inakuja kutoka kwa mfalme King Kiba. Mimi ni Tatina wako Ania, na cha muhimu na subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia unazidi kutana.